Moyoni mwangu swali kubwa likawa, huyu mganga naye amefariki. Nikainuka kutoka pale chini nilipokuwa nimelala. Nilipoinuka nikachukua ile bukta yangu nikavaa. Nilipovaa nikamsogelea yule mzee kumtikisa, kumuamsha. Nikamtikisa kama mara tatu hivi. Nikaona yule mzee anachezesha chezesha mikono yake. Mwisho akafumbua macho. Nikashusha pumzi kushukuru. Kombo akamuuliza, vipi? Imekuwaje Ami? Yule mzee akainuka akakaa. Akasema, niliwaeleza haya maruhani makongwe hayakubali kiuwepesi kutolewa kwenye miji yao. Yule mzee akasimama. Aliposimama akaniambia, vua hiyo bukta, lala kama ulivyokuwa umelala. Yeye si amenikosa, mimi simuachi sasa. Mimi nikavua ile bukta, nikabaki bila nguo, nikalala chali kama nilivyokuwa nimelala mwanzo. Kulala, yule mzee akachukua ile dawa ya unga akaninyunyizia. Alipomaliza tu kuninyunyizia kwenye uume wangu, akasema, oh, ndio maana. Peter kwa shauku akamuuliza, ndio maana nini? Yule mzee akamwambia, Isabela alivalishwa nguo wakati nilisema wamvue abaki uchi wa mnyama. Peter akasema, nimeongea na mama yake na alinithibitishia kuwa anamvua nguo zote. Yule mzee akamwambia, nguo alivuliwa kweli, lakini wakati mimi ninaendelea na kazi akavaa. Sasa nisikilize kwa makini, waambie kama wanataka huyu binti apone, akae sawa, wasikilize maelekezo na wayafanyie kazi kwa umakini mkubwa sana. Kama hawawezi, niache. Nimeshawaeleza tangu mwanzo, tunashughulika na ruhani mkongwe, mzoefu na ana nguvu sana. Tukifanya masihara tunaweza kufa sisi sote hapa, mimi ninayemtoa na nyinyi nyote ambao mmeshiriki kutolewa kwa huyo ruhani. Kwa hiyo ongea nao, waulize kama wanaweza tufanye kazi, kama hawawezi na mimi niachane na hii kazi. Hapa ninauweka uhai wangu rehani. Peter akachukua simu yake akabonyeza bonyeza, akaweka simu yake sikioni. Baada ya muda akaanza kuongea Kiitaliano. Peter akawa anaongea kwa kufoka. Akaongea muda mrefu kidogo, na yeye ndiye aliyekuwa anaongea zaidi. Akaongea mpaka akamaliza. Alipomaliza akamwambia yule mzee, wamenielewa na wameshamvua. Yule mzee akasema sawa. Akachukua kichupa cha mafuta akajipaka yale mafuta mikononi, kisha akawa ananipaka kwenye uume wangu. Akanipaka mpaka akamaliza. Alipomaliza akaanza kunguruma kama simba, vile vile alivyokuwa akifanya Isabela. Akanguruma kama kwa dakika moja, kisha akaanza kuongea. Akawa anaongea lugha zisizoeleweka. Halafu akaanza kuongea Kiswahili. Akasema, utatoka, huu sio mji wako, hauumiliki huu mji. Akawa anaongea huku ananguruma. Ungurumaji wake ukawa unaongezeka. Akawa ananguruma kwa kutumia nguvu, huku anauvuta uume wangu kwa mkono wake. Akawa anafanya vile kwa kutumia nguvu. Akafanya kama kwa dakika 5 hivi, kisha akaacha. Akanguruma huku akijinyoosha mpaka akanyamaza. Aliponyamaza akainua uso, akaniangalia usoni, akaniambia, huyu ruhani ni ruhani mkongwe, ana kinga nyingi sana za kujihami. Kwa njia hii sitoweza kumtoa huyu ruhani.
kule katika mwili wa kiwiliwili cha huyo Isabela. Peter huku akiwa na mshangao akauliza, kwa hiyo imeshindikana? Yule mzee huku akitabasamu akasema, kwa hapa tulipofika haitakiwi kushindikana, tumeshaianza kazi na hilo ruhani limeshajua kuwa kuna viumbe vinataka kulitoa kwenye mji wake. Kwa hiyo kwa hapa tulipofikia hatuwezi kuacha, tukiacha litatuua sote hapa. Tulipofikia ni kama maji, tumeshayavulia nguo, ni lazima kuyaoga, hakuna ujanja. Hebu ngojeni. Yule mzee akainuka akachukua kiungo kidogo, kijiungo kama cha kupepetea mchele, akakichukua kutoka kwenye moja ya mafurushi yake. Alipochukua akapiga hatua, akatoka na kile kiungo nje ya kile chumba. Baada ya muda akarudi akiwa ameweka mchanga kwenye kile kijiungo. Aliporudi akakiweka chini, akawa anainua ule mchanga kwa vidole vyake, kisha anauachia pale pale kwenye kile kiungo. Alikuwa akifanya vile huku akiuangalia ule mchanga. Akafanya vile kwa muda kidogo, kisha akaacha. Akasema hili jambo lina njia mbili tu za kulimaliza. Njia ya kwanza ambayo ndiyo ya uhakika zaidi ni huyo Isabela kuja hapa, atoke huko alipo aletwe hapa ili tumtibu akiwa hapa hapa. Hiyo itakuwa ndiyo njia ya uhakika zaidi. Lakini njia nyingine, kuliua hilo shetani kijini. Peter akasema hii njia ya pili ikoje? Yule mzee akasema hii njia ya pili tunatuma majini wenzie wamuue, lakini kupitia huyu huyu Buga ambaye ndiye starehe ya yule shetani. Peter akasema hebu tuijaribu hii mzee wangu, sababu mpaka kumtoa Isabela kutoka Italy kuja huku sio rahisi, ni mchakato. Yule mzee akasema sijui, acha tuone, maana hata yenyewe sio nyepesi, ni nzito kidogo. Mimi nikamuuliza yule mzee, kwani inafanyikaje? Yule mzee akasema hii ni lazima ukavikwe. Mimi nikauliza kuvikwa ndiyo nini? Yule mzee akasema kuvikwa ni kuruhusu jini lichukue muonekano wako kwa ajili ya kwenda kuutumia. Yaani jini linakuwa katika muonekano wako na taswira yako halisi, kila kitu kinakuwa ni chako. Halafu linakwenda huko alipo Isabela kwa ajili ya kwenda kumtuliza Isabela kwa kufanya naye tendo la ndoa ili atulie. Wakati wanafanya tendo la ndoa ndio linatumia muda ule, muda ambao lile shetani linakuwa dhaifu, linatumia kumuua. Iko hivi, jini kutumia muonekano wa mtu ni kitu rahisi kabisa, na wala haina haja ya kumuhusisha kwa namna yoyote yule huyo mwenye huo muonekano. Lakini kama jini linafanya hivyo mbele ya binadamu, ndio kutakuwa hakuna haja ya kuhusishwa huyu mwenye muonekano wake. Ikiwa jini litataka kutumia muonekano wa mtu mbele ya jini mwenzie, hapo ni lazima huyu mtu ambaye muonekano wake unachukuliwa na huyu jini ni lazima ahusishwe. Mimi kwa shauku nikauliza ahusishwe kivipi? Yule mzee akasema huko ndio kuvikwa sasa. Yaani hapo utahitajika kwenda ufukweni, tena ufukwe tasa. Ukifika hapo utalala, kuna dawa tutafanya, utakuwa umelala hujitambui.
Na hapo ndiyo muonekano wako utachukuliwa na jini. Na hapa haitokuwa muonekano tu, itakuwa ni muonekano, akili na hisia. Na hii inafanywa hivyo sababu yule shetani kule anatakiwa ajue kuwa yule anayefanya naye tendo kupitia mwili wa Isabela ni wewe, kumbe ni jini. Hatotakiwa kabisa kuhisi kama sio wewe. Kwa hiyo kihisia, kifikra na kimuonekano utakuwa ni wewe. Peter akauliza, huo ufukwe tasa ni wapi? Yule mzee akasema, ufukwe tasa sio sehemu. Ufukwe tasa ni ufukwe ambao ni ngome ya majini. Katika fukwe zipo fukwe ambazo zinatumika na wachawi na ziko fukwe ambazo hazitumiki kabisa kichawi. Hizo ndizo zinaitwa fukwe tasa. Kwa hapa tunaipata, ipo na wala haipo mbali sana kutoka hapa tulipo. Nitawapeleka. Lakini mambo yote haya yanafanyika saa 8 usiku. Mimi kwa hofu nikauliza, hii njia ni ya uhakika? Yule mzee akasema, nimeshasema njia ya uhakika 100% ni huyo Isabela kuletwa hapa afanyiwe matibabu akiwa hapa. Nikamuuliza yule mzee kama ikitokea yule ruhani akahisi kuwa huyo aliyeenda ni jini na sio mimi, itakuwaje? Yule mzee akakaa kimya kwa muda. Peter akamuuliza lile swali nililomuuliza yule mzee, yani akalirudia lile swali baada ya kuona yule mzee yupo kimya. Yule mzee akasema ikitokea hivyo ataliua hilo jini lenye muonekano wako. Nikamuuliza, mimi nitabaki salama? Yule mzee kinyonge akasema, na wewe pia utakufa. Nikashtuka, nikamwangalia Peter. Peter akaniambia, kaka, hatuna jinsi. Kwa maelezo ya mzee hapa, sidhani kama lile shetani litajua kuwa huyo atakayekwenda sio wewe. Nikamwambia Peter, hicho unachokisema ni kwa kuwa sio wewe, lakini uhalisia hapa, hii njia ni ngumu na ni njia hatari sana, sababu inahusisha mimi kupoteza maisha. Yule mzee akaniambia kiuhalisia ni mara chache sana kutokea huyo shetani kujua kuwa huyo atakayeenda sio wewe. Ni ngumu mno, na ndiyo maana yeye anapokuwa ameenda, wewe unakuwa umelala huko kwenye huo ufukwe tasa, unakuwa hujitambui. Maana yake ni kila kitu chako kinakuwa kwa yule jini, muonekano, akili na hisia. Kila ambacho jini atakayechukua muonekano wako atakuwa anafanya kitakuwa kipo katika taswira yako kwa 100%, kwa kuwa kiuhalisia yule anakuwa amevikwa wewe. Ndiyo maana hili jambo linaitwa kuvikwa. Mimi nikabaki kimya, moyoni nikajiambia naenda kufanya kitu cha hatari sana, maisha yangu yatakuwa hatarini. Nikajiuliza, nikifanya hivi napata nini? Huyu mzee alishasema kuwa ruhani aliyemwingia Isabela ni ruhani mkongwe, ana nguvu sana. Vipi akiwa na uzoefu wa kutaka kutolewa kwa njia hii ya kuvikwa, halafu akajua kuwa huyo atakayeenda huko sio mimi, si ndio itakuwa mwisho wa maisha yangu? Nikajiuliza sana. Peter akanisogelea pale chini akaniambia, kaka, ukiweza kufanikisha hili kuna pesa nyingi sana ambazo zitabadilisha kabisa maisha yako. Nikamwambia Peter, na nisipofanikiwa? Peter akabaki kimya. Yule mzee akasema kuanzia sasa mpaka saa 8 za usiku kuna muda mwingi sana, mnaweza kulijadili hili jambo na kufikia maamuzi sahihi, lakini nimeshasema ni mara chache sana njia hii inashindikana kwa ruhani kujua kuwa yule aliyemwendea kwa muonekano wa mtu ni jini mwenzie. Ni mara chache mno, ila tu wakati mwingine kuna mambo yanafanya njia hii isifanikiwe. Mimi kwa shauku nikauliza kama mambo gani? Yule mzee akasema kuzidiwa nguvu za kijini. Yaani ikitokea jini tunalolituma ambalo litachukua muonekano wako ili kwenda kumuua yule ruhani, likifika kule likakuta kuwa limezidiwa nguvu, linakuwa halina uwezo wa kumuua huyo ruhani. Nikamuuliza vipi ikitokea hivyo? Yule mzee akasema hakuna madhara yoyote yatakayojitokeza, sababu likishaona hivyo itabidi liendelee na taratibu tu kama wewe, bila kufanya chochote. Maana yake litafanya tendo la ndoa na Isabela, likimaliza litaondoka, hakutokuwa na madhara, sababu lile ruhani halitojua kuwa yule aliyefanya naye tendo kupitia mwili wa Isabela sio wewe, lilikuwa ni jini. Yule mzee akasema sasa mtanijulisha itakavyokuwa ikifika saa 6, kwa sababu itatulazimu tutoke hapa ikifika saa 6 za usiku, ndio muda tutakaotakiwa kuelekea ufukweni. Kwa hiyo tuna masaa 7 kutoka sasa. Peter akajibu sawa. Yule mzee akaniambia unaweza ukavaa. Basi mimi nikachukua nguo zangu nikavaa. Yule mzee akatoka nje ya kile chumba. Mule ndani tukabaki mimi, Peter na Kombo. Mimi nikamwambia Peter, hili jukumu ni gumu sana. Peter akaniambia nisikilize, acha nikueleze ukweli ulivyo. Mama Isabela ametoa zaidi ya euro 500,000 ili nihakikishe binti yake anakaa sawa, anapona kabisa. Hiyo ni kama bilioni 1 na milioni 400 kwa pesa za hapa nyumbani. Ni pesa nyingi sana. Nisikilize Buga, tupambane Isabela apone. Tupambane. Akipona hii pesa yote itakuwa inatuhusu sisi watu wanne tu. Mimi, wewe, Kombo na huyu mzee. Mimi nikajiambia kweli kwa pesa hii ninaweza kubadilisha kabisa maisha yangu, lakini ni hatari sana. Vipi kama nikifa? Basi nikajadiliana na akili yangu. Mwisho nikajiambia pengine mtihani ule uliletwa ili mimi niwe tajiri. Ni njia ya Mungu kunipa utajiri. Nikajiambia acha nipige moyo konde, potelea mbali. Basi nikakubali. Nikamwambia Peter, nawezaje kumwamini? Peter akaniambia nitakukabidhi pasipoti yangu ukae nayo. Nikifanya hivyo maana yake sitoweza kuondoka, nitalazimika kubaki hapa hapa Tanzania. Nikamuuliza, kwani pasipoti yako ni ya nchi gani? Peter akaniambia ni ya Italy. Nikamwambia ilete. Basi kweli Peter akanipa pasipoti yake. Nikaichukua pasipoti ya Peter ambayo ni ya Italy. Peter alikuwa ni raia wa Italy. Nikajiambia kwa hii angalau inaweza ikawa ni kithibitisho kuwa hiyo pesa tutaigawana sote.
Basi nikampa Kombo ile passport. Nikamwambia Kombo, chochote kikitokea usimpe hii passport huyu Peter mpaka akupe pesa zangu. Akikupa zipeleke kwa mama yangu Mnazi Mmoja. Kombo akasema sawa. Basi nikakubali. Ratiba yetu ikawa ni saa 8 usiku, lakini tutatoka pale nyumbani kwa yule mzee saa 6 usiku kuelekea huko kwenye fukwe tasa. Tukakaa pale, tukaletewa supu ya jodari, tukala. Tukakaa mpaka ikafika saa 6 usiku. Ilipofika saa 6 usiku tukatoka kuelekea ufukweni. Tulienda kwa kutembea kwa miguu tu. Tukatembea mpaka tukafika ufukweni. Mimi moyoni hofu ikawa inaongezeka. Tulipofika ufukweni, yule mzee akasema sasa tusubirini muda ili tuanze kazi. Kweli tukakaa tukasubiri mpaka saa 8 usiku ifike. Saa 8 usiku ilipofika, yule mzee akavua nguo zake zote. Akaniambia na mimi nivue nguo, na mimi nikavua, nikabaki bila nguo yoyote ile. Akaniambia nilale chali pale ufukweni. Nikalala. Kwa hiyo yeye akawa yupo uchi wa mnyama na mimi nipo uchi wa mnyama. Akachukua mchanga wa pale ufukweni akanipaka kwenye nywele zangu, na yeye akajipaka kwenye nywele. Kisha akachukua kichupa chenye mafuta akaanza kunipaka yale mafuta kwenye uume wangu, huku akiongea maneno yasiyoeleweka. Akafanya vile kwa kama dakika 2 hivi. Akamaliza, akaniambia sasa unavikwa, utalala, hautokuwa na fahamu. Yule mzee aliposema vile, akaenda kuchota maji ya bahari kwa viganja vyake viwili vya mikono, akaja nayo pale nilipolala, akawa ananinyunyizia huku anaongea maneno ambayo sikujua ni lugha gani. Kadri alivyokuwa akinimwagia yale maji na kuongea yale maneno, ndivyo nilivyokuwa nahisi uchovu mpaka nikalala kabisa, nikapoteza fahamu. Kuja kushtuka, nikamwona yule mzee Peter na Kombo wote wakiwa wamesimama, wapo uchi wa mnyama. Kombo akasema kaamka. Yule mzee akasema hapa hatuwezi kufanya chochote mpaka huyo Isabela aletwe, inatakiwa aje hapa Pemba. Mimi nikataka kuuliza imekuwaje, mbona wanasema vile, lakini pia mbona wote wapo uchi wa mnyama? Kutaka kuuliza, mdomo hauinuki, siwezi kuongea. Nikataka kuinua mkono wangu ili kuwashika miguu yao niwaulize mbona siwezi kuzungumza, mkono hauinuki. Nikataka kujiinua kutoka pale chini nilipokuwa nimelala, mwili hauinuki. Nikagundua kuwa hakuna kiungo chochote kinachofanya kazi mwilini mwangu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.